Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, udhihirisho wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ufufuko haukuaminika, na hasa kwa watu waliokuwa karibu na yeye. Wengi walichukulia tu kimzaamzaa tu, wakashindwa kukumbuka aliyoyasema kwa kinywa chake kwamba atakufa na atafufuka na siku ya tatu. Na hivyo hawakuzihesabu hata zile siku tatu alizowaambia hawa wafuasi wake, atateswa, atakufa, siku ya tatu atafufuka katika wafu. Hawakuzihesabu, walizisahau kabisa. Lakini labda ilikuwa ndilo lengo la Mungu ambalo aliweka kwa Yesu Kristo mwenyewe ili apate kuwa ushuhuda kwa wengine, hata pasipo kuhesabu siku. Mungu hana siku, hana saa wala wakati katika utendaji wa muujiza wake, na ndio maana aliwafanya wasikumbuke, ili yeye atakapojidhihirisha kwao waajidhihirishe kama alivyosema. Hata sisi wapendwa, katika binadamu wetu, wakati mwingine tunapoteza imani pale ambapo tunaona kila tulichokiomba, mbona Mungu hatukirimii? Tunakata tamaa, tunashikwa na mashaka hata juu ya uweza wa ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Wapendwa, hakuna kinachoweza kutusaidia katika maisha yetu kama hatuna imani ya uponyaji ambao Kristo Yesu anatoa kupitia neno lake, kupitia madhabahu haya matakatifu ambapo adhimisho la ibada ya misa inafanyika kila siku ya maisha yetu. Kumbe kinachohitajika katika maisha yako na maisha yangu ni imani thabiti. Tuimarishe imani yetu kwa Mungu, tuamini hata Roho iliyomfufua Kristo Yesu kwa muujiza wake Mungu, na jambo hilo litafanya Mungu ajidhihirishe katika maisha yako. Ni imani tu ambayo itakusaidia wewe na mimi kupata tu yatamaniyo, iwe ni afya, iwe ni ajira, iwe ni wito, uwe ni wa upadri, sista, doa, iwe ni ustawi wa shughuli tuzifanyazo, biashara zetu, makampuni yetu, iwe ni kazi zetu tunazozifanya tulizoajiriwa labda na makampuni au serikali na kadhalika na kadhalika. Ndio maana leo hii wapendwa katika Kristo, tuna mambo makuu matatu ya kujifunza katika somo la Injili. Jambo la kwanza, kutokuamini kunatufanya Mungu kutokujibu sala zetu. Wapendwa katika Kristo, kwa sababu ya kutokuamini kwao wale Wayahudi, ndipo waliposhindwa kukutana na Mungu ambaye alijidhihirisha kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana Yesu aliwakemea kwa kutokuamini kwao. Katika maisha yetu wapendwa katika Kristo, mara nyingi tumewahi kukosa imani. Ndiyo, kwa machungu, mateso makali, maumivu makali yanayotupata, na tunajiuliza, huyu Mungu yuko wapi? Mbona ananiacha mimi nisumbuke? Nimelipa zaka, nimetoa 10%, nimetoa michango mbalimbali katika kanisa, mbona Mungu haoni hazina yangu hiyo ambayo nimeiweka mbele yake? Muhimu ni kutokukata tamaa. Mungu ana sababu na maisha yako, anahesabu kila hatua unayoweka mbele yake. Kama utashindwa kuamini, hata muujiza wake utachelewa.
Kuna baadhi ya watu wameamini uwezo wa Mungu hata katika sala, maombi tunayafanya mara kwa mara na wakapona. Na ushuhuda wa pekee kabisa, naomba tu niseme hata kama yuko hapa, kuna mama mmoja ni dada yake na Askofu Titus ambaye awali alikuwa na askofu msaidizi jimbo kuu Dar es Salaam, sasa hivi ni askofu wa Mtwara. Alikuwa ni mlemavu, anatembea na magongo hapa hapa, sijui kama yupo mama huyo. Na baada ya yule kule nyuma, yule mama simama, mama simama, yule kule nyuma, bahati nzuri kumbe yupo. Yule dada yake na Askofu Titus alikuwa anatembea na magongo. Watu wengi walikuwa wanaona anatembea na magongo, akaja hapa akatupa yote, akapata uponyaji hapa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Imani yake thabiti ilimletea uponyaji. Ndio maana nikaogopa kutaja jina, lakini nikaona ni vizuri kutaja. Yupo, wako wengi ambao wamepata uponyaji. Huu ni dhahiri kwa sababu ulikuwa ni uponyaji ulio wazi, muujiza ulio wazi. Kuna miujiza mingine ni ya udanganyifu tu. Kanisa Katoliki kuna muujiza wa Mungu upo, unatendeka hatua kwa hatua. Ili muujiza wa Mungu uweze kuwa wa kweli, lazima uwe wazi na lazima ujulikane. Na tatizo la mama huyu lilikuwa linajulikana hapa hapa. Tunamwona anakuja na magongo na anaitwa na watoto wake. Anatoka kule Mwananyamala nafikiri, Kijitonya Mwananyamala, nyumbani kwake Mwananyamala. Anakuja mpaka hapa na magongo. Ni kitu ambacho kilikuwa wazi na kimetendeka kwa nguvu ya Mungu. Huo ndio muujiza. Na pili, muujiza ili uweze kuwa muujiza lazima upite vyombo vya sayansi na teknolojia katika vipimo vyao. Usipate kutabiriwa na vyombo vya sayansi na teknolojia. Huo ndio muujiza wa Mungu. Ya tatu, muujiza wa Mungu lazima utoe ujumbe wa Mungu, na ndio huu ujumbe wa Mungu ambao tunauona hadharani hata katika kizazi chetu cha sasa. Miujiza ipo katika kanisa Katoliki la Roma. Tunahangaika sana. Ndio maana hata Yesu alipowatembelea baada ya ufufuko wale kina Petro waliokwenda kuvua samaki usiku na mchana, hawakuvua, hawakupata chochote kile. Hii ilikuwa ni somo la Injili ya jana. Yesu akawaonea huruma, akamwambia naomba kitoweo. Sasa wenyewe kimoyomoyo nafikiri kwa anasema hivi, haoni nyavu hapo? Haoni kwamba hakuna kitu? Wewe ni mtu umetoka wapi? Unaomba kitoweo hapa? Hawakujua kama ni Yesu. Wamechoka, wamelala, nyavu zao hazina kitu. Lakini mwishoni tunaona Yesu anaambia, basi rusheni jarife upande wa kulia na mtavua samaki. Wakaenda kimya kimya, wakatii. Yaani angalia kutii, walitii. Hakuzungumza kwamba bwana tumehangaika usiku na mchana. Walitii, wakarusha jarife upande wa kulia kwa maneno tu ya Yesu na kwa imani yao kwa Yesu, wakapata samaki wengi. Yesu akawaambia hawa wafuasi wake, sasa jamani, mmekosa samaki katika ili ziwa hili Tiberia, nendeni ziwa Tanganyika ndio mtapata samaki. Acheni hili ziwa, ziwa baya, ziwa lina mizimu, mmekosa hapo, hamieni, nendeni ziwa la kule labda ziwa Victoria. Hakuambia hivyo waame ziwa, hapana. Pale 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 walipokosa ndipo hapo hapo walipopata samaki. Tumsifu Yesu Kristo. Pale pale walipokosa ndipo hapo hapo walipata samaki. Na napenda kuambia wazi kwamba muujiza wako uko hapa hapa. Hamna haja ya kutangatanga kwenda kwenye madhehebu kwa ambayo hayana mbele wala nyuma. Utafilisika sana. Kanisa Katoliki hajawahi kumuuliza mtu una sadaka kiasi gani. Hajawahi kukupangia wewe kwenye kile kisonjo uje utoe sadaka ya kiasi gani. Yaani Ikifika wakati wa sadaka ni sadaka tu. We kama una sadaka yako 200,000, shilingi 1,000 toa kwa Mungu, ni sadaka. Hailazimishwi, ni sehemu ya ibada ya misa, na hauambiwi kwamba ni kidogo wala ni kikubwa, anayeona ni Mungu tu. Lakini kwenye madhehebu yale ya kwetu yale ya mwendokasi utasikia sadaka kiasi hiki. Ukitaka kumuona Father Henry labda 200,000. Mimi sijawahi kufanya zoezi hilo hata mara moja. Kuna ambaye nimewahi kumtoza sadaka jamani au pesa kuja kuniona mimi? Sijawahi kufanya hivyo. Eti kumuona kuhani au ya apostle au sio ndio nabii wa kizazi cha Biblia yetu kwa 200,000. Hata Yesu mwenyewe hajai kuona kwa pesa hata mara moja. Hata mara moja. Lakini wapo wale. Wengine wanasema toa sadaka mpaka mwisho. Yaani usijibakize, jiteketeze, jimalize. Kuna wengine wanatembea na miguu jamani, watoka kule Kawe mpaka Oyster Bay ni miguu, barabara zimejaa watu, magari yamesongamana kwa sababu wameambiwa wasijibakize, wakakosa mpaka nauli. Wakafika nyumbani wakapigwa hata na waume zao na wake zao kwa kukosa hata chakula. Usijibakize. Sasa hebu waulize watu kama hao. Je, ulipotoa sadaka mpaka ukashindwa kujibakiza umepata nini? Hakuna kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa hapa ulipo ndipo muujiza wako huko. Wengi wamehangaika ndio, lakini sasa lazima wapate elimu hii kwamba hapa hapa ulipo ndipo Mungu atakubariki. Sio mganga kienyeji ndio atakubariki, hapana. Utateseka zaidi. Sio sijui wanasema kufanya dua, sijui dua za namna gani. Utateseka zaidi. Hapa hapa ulipo imarisha imani yako. Usiwe mtu wa kutokuamini, bali wa kuamini hata kile kinachosemwa na watu ambao wameuona utukufu wa Mungu. Amina. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni moyo wa Yesu, moyo safi na wa kichungaji. Wapendwa katika Kristo, tunasoma katika somo la Injili, baada ya Yesu tu kufufuka, alimtokea kwanza Maria Magdalena, ambaye katika maandiko matakatifu pepo 7 waliondolewa naye. Ni moyo wa kuwapenda kondoo zake. Yesu anazidi kuwatembelea, anazidi kuwaimarisha, anazidi kuwapa njia sahihi ya majibu yao, sala zao, kupata kibali kwa Mungu. Moyo wa kichungaji sasa unaonekana kwa Maria Magdalena. Anatoka anawapa taarifa mitume, wafuasi wa Kristo Yesu. Leo hii na wewe unaalikwa kuwa na moyo wa kichungaji, kwenda kuhubiria watu habari njema. Ndio maana mama kama yule mama dada yake na Askofu Titus Mdoe yupo mpaka leo hapa, akitoka anawahudumia watu, anaeneza habari njema kwa maisha yake. Alikuwa hajiwezi, sasa anajiweza. Mungu amemtoa katika machungu, mateso, na ameona kweli hayo. Huyu Maria Magdalena alitolewa katika machungu, mateso ya pepo 7. Hakuwa yeye. Pepo alitumia taswira ya roho, nafsi yake alitekwa. Na ndio maana kuna baadhi hata ya watu wanateswa. Wanateswa sana. Kuna mwingine anapandikizwa taswira ya mtu. Ukienda kila mahali unakuona mchawi, lakini mtu mzuri sana. Kumbe taswira ya mtu iko ndani mwake, hajui kama ana tatizo. Anamsalimia, anasema usiniguse bwana. Wewe si mchawi bwana, usiniguse. Mbona wewe unanikataa jamani? Hivi nina uchawi gani? Mbona nasali naomba na kuna mara kwa mara. Hata Maria Magdalena alikuwa ni hivyo hivyo. Anasali naomba, lakini ndani mwake alikuwa na pepo 7. Yesu akamsaidia kuondoa taswira ya shetani iliyompagawa. Kumbe na sisi kuna mahali unaweza kwenda ukafikiri ni wewe, sio wewe hata mara moja. Unahitaji utakaso, unahitaji kibali cha Mungu, unahitaji Kuondokana na hayo machafu. Yesu alimwombea akamuondoa, na sasa ndiyo akawa rafiki wa Yesu kwa sababu alimuondolea mzigo mzito sana. Kuna baadhi ya watu hapo wana mzigo mzito sana, wamebebeshwa vitu visivyo vya kwao, hawavioni kwa macho ya nyama, lakini wakipita mahali, kamaliza chuo kikuu vizuri, kapata GPA first class nzuri, anaenda kuomba ajira, bwana, hakuna ajira hapo. Kabisa sura ya hofu, kila akimwona sasa, huyu jamaa mbona mzee, lakini wewe sio mzee, wewe una umri mdogo. Ukiona unaonekana una umri mkubwa, ukiona unaonekana huyu tayari ajira ya nini, tayari ameshazeeka, astahili ajira hii, kwa sababu kuna kitu kimepandikizwa kwako, hujui. Kwa unahitaji kibali cha Mungu, unahitaji kuombewa, unahitaji kutakaswa, ili ukienda pale uonekane ndiye mtatuzi wa matatizo ya kampuni husika, kwa ufaulu wako, kwa digrii yako. Ndio hiyo. Ndio maana watu wengi wanakosa. Kuna wengine katika familia hawaoi wala hawaolewi, sio kama hawataki kuoa, hawataki kuolewa, wanatafuta sana wenza, lakini wamepandikizwa uchafu ndani mwao. Kila anayemtafuta anaona huyu ni ameshaolewa, kumbe huyu ni wife material, huyu ni husband material. Lakini kila unapokwenda unaachwa. Unaona mtu kama huyu asikia hata I love you hakuna. Kwa sababu akimwona huyu kioja namna hafai. Kwanza atakuwa na mwenzake huyu. Ana mwenza huyu. Hakuwa katika wale 12, lakini katika ushuhuda wa ufufuko wa Kristo Yesu mwenyewe. Mwisho wa katika Kristo tunajifunza kulitii agizo la kuhubiri habari njema. Wapendwa, baada ya Yesu kujidhihirisha katika wanafunzi wake, aliwaambia sasa waende wakahubiri habari hiyo njema ya ufufuko wa Kristo Mwokozi. Kumbe kuhubiri, kuinjilisha si kazi tu ya maaskofu au mapadri au makatekista au watawa. Hapana, ni yetu sote. Kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu ni jukumu la kila mmoja wetu. Leo hii tunatakiwa mimi na wewe tutimize wajibu wetu wa kuchangia hasa vyombo vya habari ili vitusaidie kuhubiri habari njema kwa njia ya redio au televisheni. Kama unaona hauwezi kuhubiri kwa kinywa chako au kwa matendo yako, basi toa sehemu ya mshahara wako, changia vituo vyetu hivi vya kanisa ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu, ili tuweze kufikiwa na neno la kweli, sio la uongo, neno la Mungu lililo katika ukweli wake, neno alilohubiri Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka katika kifo. Ndilo neno la kweli, neno lile ambalo linatoa ushuhuda wa ufufuko wa Kristo Yesu katika maisha yako, katika maisha yangu. Tuombe Bwana Yesu Kristo siku ya leo tuwe wahubiri, lakini nasi kwa namna pekee, iwapo tumefungwa na vifungo vya magonjwa, vifungo vya adui shetani ndani mwetu, atufufue ili tutoke leo hii twende tukahubiri ukuu wake kwa wenzetu, ili kanisa la Kristo likapate kuendelea siku hadi siku, kizazi hadi kizazi, kama tulivyolikuta na kama tulivyo sasa, na likapate kuendelea vizazi vyote vile, kwa sababu ni kanisa la Mungu aliye kweli katika maisha ya Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo.